Gani mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana, nikualike uweze kuungana na mimi. Jina langu ni Doreen na leo nimekuandalia makala inayohusu magari kwa wale wote ambao wanatamani au wote ambao wana mpango wa kununua magari. Basi sikiliza makala hii na imani utaweza kupata mawili matatu ambayo yatakusaidia. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Utakuwa umefanya vizuri zaidi. Kumiliki gari ni matamanio karibia kila mtu kutokana na adha ya usafiri hasa jijini Dar es Salaam ambako wingi wa watu unafanya usafiri wa umma kuwa na changamoto nyingi zikiwemo hatari ya kuambukizana magonjwa lakini pia wizi. Pengine hivi sasa una wazo la kununua gari, lakini unachotakiwa kujua ni kuwa kuna mambo mengi ya msingi unayotakiwa kuyajua kabla hujanunua gari au hata unapotaka kuliuza gari lako ununue toleo jipya au gari jingine ili usipate tabu ya kupata mteja. Baadhi ya mambo yanayopuuziwa na baadaye humgharimu muuzaji wa gari ni gharama za matengenezo ya gari unalotaka kununua, ikiwa ni pamoja na gharama za mafuta ya gari. Gharama za mafuta ya gari hupanda mwaka hadi mwaka kutokana na huduma mbalimbali zinazohitajika kufanyika kwenye hilo gari, kwani kadri siku zinavyokwenda ndivyo matengenezo ya gari yanavyokuwa makubwa. Kununua toleo jipya la gari. Haishauriwi sana kununua toleo jipya la gari kwa sababu baadhi ya matoleo hutengenezwa na kuyapa muda wa majaribio ili kufanya maboresho katika toleo lijalo. Unashauriwa kununua gari lililotoka miaka 3 iliyopita. Lakini pia tambua wakati wa kununua gari. Sio kila mwezi ni wa kununua magari. Inashauriwa miezi mizuri ya kununua gari ni kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3. Hii itakusaidia kuokoa kiasi cha pesa, kwani miezi hii makampuni mbalimbali yanayouza magari hutoa ofa ya kushusha bei ili kuuza bidhaa zao. Lakini pia fikiria kuhusu mauzo ya gari lako pindi utakapotaka kuliuza ili ubadilishe gari jingine. Hapa kikubwa kinachoangaliwa ni jina la gari. Kuna magari magumu sana kuingia sokoni na kununulika kutokana na upatikanaji wa vifaa vyake pindi gari hilo linapokuwa limeharibika. Pia inashauriwa kuzingatia rangi ya gari lako, ambapo watu wengi sana hupendelea gari rangi nyeusi, fedha na nyeupe. Usiwe na haraka ya kununua gari. Fanya utafiti sehemu tofauti, tumia vyanzo mbalimbali vya internet na mitandao ya kijamii. Watumie watu wanaojua juu ya magari wa kushauri juu ya gari unalotaka kununua. Usikurupuke. Ili ufurahie gari lako na matumizi ya gari lako ambalo umeligharamikia kulipata, ni lazima ufuate njia sahihi wakati wa ununuzi wake, na hakika mambo yote niliyokuelezea hapa yatakusaidia kama utayafuata. Mie sina la ziada mtazamaji, nimeishia hapa, tukutane tena siku nyingine. Niliyekusogezea elimu hii naitwa Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.